Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo vimehappen bwana ni kwamba kuna hili sakata ambalo lilitokea siku ya jana mara tu baada ya Juma Lokole kuvamia shughuli ambayo MWIJAKU alikuwa ameipromote tokea wiki moja iliyopita kuhusiana na kwamba tarehe 15 mwezi wa 12 MWIJAKU alitangaza kwamba kutakuwa kuna event au kutakuwa kuna shughuli yake ambayo alikuwa amekusanya mashabiki wa Konde Gang pale viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam Kinondoni, kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo kwa mujibu wa MWIJAKU alisema kwamba atakuwepo pale kwa ajili ya kuleta watu wawili ambao wanapendwa sana hapa Tanzania, yani moja kati ya kapo ambazo watu wengi sana wanazipenda na kuzifuatilia kwa karibu, ambapo hii ni kapo ya Kajala pamoja na HARMONIZE. Umeona bwana. Kwa hiyo kapo ya Kajala na HARMONIZE ndiyo kapo ambayo ilitakiwa siku ile iwe introduced kwa mara nyingine kwamba wamerudiana kwa mujibu wa MWIJAKU. Lakini katika shughuli hiyo ni kwamba MWIJAKU alishirikiana pia na Stan Bakora, kwa sababu huyu naye pia ni moja kati ya watu wa karibu sana wa HARMONIZE. Kwa hiyo na yeye naye pia alikuwepo pale kwa lengo moja tu hilo hilo ambalo MWIJAKU alikuwa ametangaza kwamba ilikuwa ni siku ya kumkaribisha Kajala Konde Gang kwa mara nyingine tena, kwamba anarudiana rasmi na HARMONIZE. Lakini hiyo shughuli bwana haikudumu kwa muda mrefu. Ni kwamba Juma Lokole alitokea pande hizo za viwanja vya Leaders Club na kuanzisha fujo na kudai kwamba kile wanachokifanya sio sahihi kwa sababu Kajala mwenyewe ameshasema kwamba hataki shobo na mtu, hajamsamehe na wala hana mpango wa kumsamehe wala kurudiana na mtu yoyote. Lakini pia vile vile Juma Lokole akakazia kusema kwamba Kajala yuko na mpenzi wake ambaye anafanya biashara China. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ile shughuli ambayo MWIJAKU na Stan Bakora walikuwa wameiandaa ilikuja kuvurugwa na Juma Lokole kiasi kwamba Juma Lokole ukiachana tu na kwamba alikuja na bango ambalo lilikuwa limeandikwa kwamba Kajala amesema hataki shobo, lakini pia akataka kuvunja yale mabango ambayo walikuwa wameyaweka pale wakina Juma Lokole, wakina MWIJAKU, alitaka kuyavunja na kuyatoa na kusema kwamba yeye hataki kuona picha ya Kajala ikiwa inatumika katika eneo hilo, kitu ambacho kikapelekea ugomvi kati ya Stan Bakora na Juma Lokole, wakapigana, wakavurushiana viti, waliburuzana chini, waliburuzana chini na vitu vingine kama hivyo, na mwisho wa siku Juma Lokole akaondoka. Lakini kitu ambacho kilitrend zaidi kuhusiana na siku hiyo ilikuwa ni ule ugomvi ambao ulitokea kati ya Juma Lokole, Stan Bakora na MWIJAKU baada ya hii issue ya mkutano huu ambao wenyewe walikuwa wameuanzisha MWIJAKU na Stan Bakora kuvurugwa na Juma Lokole. Sasa Baba Levo alifanya interview pia siku hiyo hiyo ya jana majira ya jioni, ambapo akalizungumzia pia hilo tukio ambalo limetokea pale Leaders Club, na akasema wazi kwamba ile bwana ilikuwa ni sinema. Yeah, so Baba Levo mwenyewe amedai kwamba ile bwana ni sinema, na akisema kwamba sinema anamaanisha kwamba lile tukio lilikuwa ni tukio kwa ajili tu ya kutengeneza kiki. Yani ile ilikuwa ni kiki, hakukuwa na chochote pale ambacho kilikuwa ni real zaidi ya sinema. Umeona bwana? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana mitandaoni. Ni kama vile Baba Levo amekuja kutoboa siri ya kile ambacho kimetokea pale Leaders, akiwa anadai kwamba MWIJAKU, Juma Lokole, Stani walichokifanya pale ilikuwa ni kiki, yani ni sinema, walikuwa tu wanaigiza kwa ajili ya kupata habari za kutrend mitandaoni. Na kwa mujibu wa Baba Levo akatilia mkazo pia kwa kusema kwamba vitu kama hivyo huwa havidumu. Unaona, yani kama ukitengeneza kiki ina maana kwamba itazungumziwa leo, kesho, kesho kutwa watu washasahau, wanataka kazi nzuri, wanataka mziki mzuri. Kwa hiyo sinema huwa hazidumu. Kwa hiyo hapa kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza Baba Levo. Kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba walichokifanya MWIJAKU na Lokole zile ni sinema, kesho tu tunasahau na watu wanataka mziki mzuri. So hiyo ni moja kati ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, na hapa chini katika caption wakaandika kwamba Baba Levo amedai kwamba walichokifanya MWIJAKU, Stan Bakora na Juma Lokole pale Leaders Club ni sinema, na uzuri ni kwamba kiki huaga haikai muda mrefu, it means kwamba kesho tu kiki itakuwa imeisha na watu wanataka mziki mzuri. Lakini kuna page nyingine pia hapo amekuja ameripoti the same thing wakiwa wameandika kwamba MWIJAKU na Juma Lokole wamefanya kiki na baada ya muda itaisha, hakuna chochote walichokifanya, watu wanataka watu watoe mziki mzuri na kazi nzuri ambazo zinadumu kwa muda mrefu. So kutokana na maneno hayo ambayo ameyazungumza Baba Levo, Wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu hicho. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema of course hii issue tulishajua, ilikuwa inaonekana kabisa wazi kwamba walikuwa wamepanga wafanye vile. Kwa mtu mwingine amesema kwamba of course MWIJAKU bwana alikuwa hana uwezo wa kuwakutanisha HARMONIZE na Kajala, bali tu ikabidi atengeneze jambo kama lile, na jinsi ya kulimaliza ilikuwa haijulikani watalimaliza vipi, kwa sababu Kajala na HARMONIZE wasingetokea pale. Ndio maana akampanga Juma aje afanye fujo. So kuna watu wamehisi hivyo kwamba MWIJAKU bwana aliliibua hili jambo tu out of nowhere, na ndio maana hata wahusika wenyewe walikuwa hata hawana habari na hiki kitu, walikuwa tu wanaona hizi harakati zikiendelea mitandaoni. Ndio maana hata HARMONIZE mwenyewe pia alivyoulizwa akasema kwamba yeye pia hajui kinachoendelea, akasema kwamba atampigia MWIJAKU. Alivyompigia MWIJAKU, MWIJAKU akawa hapokei simu. Kwa hiyo wadau wakawa wameshaelewa kwamba hapa bwana ni kama vile tu waliamua watengeneze kiki kwa namna moja au nyingine. Lakini ukiachana kwamba issue ya kutengeneza kiki ni kwamba pia vile vile ni kwamba MWIJAKU bwana alishaona kwamba baada ya hawa jamaa kutengeneza hiyo kiki, sorry, ni kwamba wadau wameona kabisa kwamba baada ya hawa jamaa kutengeneza kiki ni kwamba wameshindwa jinsi ya kumaliza kiki hiyo, kwa sababu alisema kwamba watamkutanisha HARMONIZE na Kajala, lakini hilo swala sio jepesi. Sasa jinsi ya kufunga ili tukio ilikuwa haiwezekani, yani ilikuwa linaishi, hawajui wala hawakujua watalimalizaje. Ndio maana wakatengeneza hii issue ya kama vile ugomvi kati ya JUMA LOKOLE na Stan Bakora kwa ajili ya kulimaliza hili jambo kimtindo huo. Na nahisi hii bwana itakuwa ni moja kati ya vipindi, itakuwa ni moja kati ya episode ambazo zitaruka katika kipindi cha ICU ambacho ni kipindi cha kina Kwisa Mzee Mkavu pamoja na JUMA LOKOLE, kwa sababu hawa wote bwana wameonekana wazi dhahiri shahiri kwamba ni watu ambao walikuwa wamelipanga hili jambo li happen and then waje watengeneze content baadaye, kwa sababu hata siku ya jana pale Leaders ni kwamba Kwisa naye pia alikuwepo pale na Noah, na yeye ndio aliyemleta Juma kwenye Noah pamoja na mabango na kila kitu. Na baada ya kufanya zile fujo ni kwamba JUMA LOKOLE aliondoka na Noah ambao alikuja nayo wakina Kwisa Mzee Mkavu. And then kuna interview baada tu ya lile tukio, masaa machache tu yalivyopita, tukaona kuna interview ambayo JUMA LOKOLE aliifanya na Kwisa Mzee Mkavu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba huenda Kwisa ndio yuko behind ya hii stunt nzima, na ndio maana haya mambo yote wameyafanya kwa ajili ya kutengeneza kiki fulani hivi. Nadhani kutoka kuna jambo litakuja baada ya hapo. So MWIJAKU ndo amemaliza hivyo hilo swala. JUMA LOKOLE amekuja kuvuruga na BABALEVO amekuja kutoboa siri kwamba ile ni kiki na wala hakuna kitu kingine chochote, yani ile ni sinema imetengenezwa na kwa mujibu wa BABALEVO anasema kwamba haidumu, itachukua tu muda mfupi, siku mbili tatu, then watu watasahau, watarudi katika mambo mengine kama ilivyokuwa kawaida. So at the end of the day, wewe pia ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.